Bubuza ndo DJ.
Wananitabubuza jamani, nalia mwenzenu, nalia jamani, nalia mwenzenu, nalia. Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua. Kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia. Aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu.
Ah, vipi?
Safi, niambie.
Safi utokako?
Ah, tokako namshukuru Mwenyezi Mungu, safi. Si wewe huko ulipotoka.
Nashukuru Mungu hujapotea.
Sasa mbona unanichanganya? Alafu mbona mnapenda kuchukua hili swala kwa ukubwa zaidi? Inakuwaje?
Ah, yaani unachukulia kawaida kupotea potea watu. Watu wanauliwa. Sawa? Ukijitela tu mwenyewe unauliwa. Hali mbaya siku hizi.
Kifo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Na kila mtu anasaini siku ya kuzaliwa kifo chake kile kitakuwaje. Wengine wanakufa kwa maradhi, wengine wanakufa kwa ajali. Sikia nikwambie bwana, sawa? Ili swala wewe halikuhusu wala mimi halinihusu. Ili swala ni la serikali. Unaelewa? Serikali ndio watakiwa wafuatilie wao, sio mimi wala sio wewe. Wewe unajua pa kuanzia wapi wala pa kuishia wapi. Umeelewa bwana? Tusipotezane muda.
Haya.
Wewe niambie cha msingi, tujue tunafanyaje haya maisha tu.
Ah, kuna habari za umbea umbea kidogo nikuulize. Vipi muuaji unamjua au ushamuona?
Mimi simjui, sijui wewe unamjua?
Mimi muuaji namjua na namtambua. Nimeona kwa macho yangu. Na siku akijitela kwangu mimi nitamburuza kwenye makokoto na mimi nitamchinja vile vile.
Sawa. Sawa, nakutakia siku njema.
Na wewe pia.
Biashara. Siamini macho yangu kama leo msiba upo kwangu, ila namuachia Mungu, maana hii vita siwezi peke yangu. Juzi ilikuwa kwa jirani, alipotea mtoto mama furani, na hili jambo lishakuwa kubwa jamani, tufanyeni twende serikalini, aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara. Tunalia, mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua. Kuna bia.
Majambazi hawa. Sawa, inabidi nikununulie uweke kiunoni. Napotembea wewe nyuma unilinde, sawa? Tumeelewana?
Sawa, mimi nitakulinda, nipo tayari kukulinda.
Haya, tuondoke ndani. Tuondoke ndani kwa sababu
Siamini macho yangu kama leo. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara. Siamini macho yangu kama leo msiba upo kwangu, ila namuachia Mungu, maana hii vita siwezi peke yangu. Juzi ilikuwa kwa jirani, alipotea mtoto mama furani, na hili jambo lishakuwa kubwa jamani, tufanye ni twende serikalini, aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection.
Na nahitaji kuwa na wewe katika mahusiano. Naomba unipe nafasi hiyo na imani kwamba sitaitumia vibaya.
Kwanza samahani. Licha ya kwamba ningekubali na mahusiano yangu hapa nje, kwa siwezi kuwa na wewe. Alafu wewe hunijui, mimi sikujui. Na maafa yanayotokea hapa mtaani, siwezi kuwa na mtu ambaye simjui. Tafadhali unaweza ukatafuta mwingine tofauti na mimi. Sawa bwana.
Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara.
Alipotea mtoto mama furani, na hili jambo lishakuwa kubwa jamani, tufanyeni twende serikalini, aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Juzi ilikuwa kwa jirani, alipotea mtoto mama furani, na hili jambo lishakuwa kubwa jamani, tufanyeni twende serikalini, aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu.
Ah!
Wa
Watu weupe au ni weupe. Amini. Kilichomkuta huyu.
Siamini macho yangu.
Naona ndugu yangu sasa hivi umebadilisha maskani. Uko katika maskani ya sofa. Au vipi?
Ah, Hamna, unajua kuna muda ukifika lazima pia kunahitaji mabadiliko. Yaani kwamba mabadiliko yakoje? Lazima ubadilishe marafiki. Unaachana na marafiki wa zamani, unatafuta marafiki wapya. Hayo ndio maendeleo yanayotakiwa. Alafu lingine, huwa sipendi sana sasa hivi mkusanyiko wa watu wengi. Na ndio maana naamua kujitenga mimi kama mimi binafsi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi nilitoka huko na kukufuata hapa na kushughulikia.
Sina maana hiyo.
Sasa ndugu yangu, achana na mambo hayo. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize. Hivi unaamini ndoto?
Huwa mimi huwa siamini ndoto.
Kwa nini uamini ndoto?
Siamini ndoto juu kwa sababu ndoto kuna vitu hivi viwili kwenye ndoto. Kitu cha kwanza, unaweza ukawaza kitu mchana kama saizi unawaza kitu. Nitakuwa na gari, nitakuwa na pesa, nitajenga nyumba nzuri, nitakuwa na bwana mwanamke mzuri. Alafu ikifika usiku ile yale mawazo yakajirudia kama ni ndoto. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa unaweza ukasema nimeota kitu fulani, nimeota kitu fulani. Kumbe jana yake tayari mchana ulifikiria maswala. Kwa hiyo inakuwa sio ndoto. Iko cha kwanza. Cha pili, ndoto. Mfano unaota ndoto mchana. Siku zote ukiota ndoto mchana, hayo ni mapingamizi. Kwa hiyo unaweza kuota ndoto mchana, kumbe ni jinamizi tu, imekujia tu from nowhere, hiki kile, nimeota hivi na hivi. No, ndio inakuja kwenye ugombanishi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi katika maisha yangu huwa sipendi kuamini ndoto.
Asante.
Kwa nini umeniuliza swali hilo?
Hamna, unajua nilitaka kufahamu kwamba wewe unaamini ndoto au huamini ndoto. Kwa sababu mimi ndoto siamini. Nikajua labda wewe huenda unaweza kuwa unaamini ndoto ili unifafanulie ndoto iko vipi, ndoto ya mchana iko vipi na ndoto ya usiku iko vipi. Lakini kwa sababu na wewe pia huamini ndoto, basi achana nayo mambo hayo. Tuendelee na mambo mengine.
Basi poa, ndio hivyo bwana ndugu yangu. Vipi lakini mambo mengine?
Biashara, biashara haramu, biashara. Siamini macho yangu. Biashara, biashara haramu, biashara. Siamini macho yangu kama leo msiba upo kwangu, ila namuachia Mungu, maana hii vita siwezi peke yangu.